Hii ni picha iliyosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na taarifa iliyotolewa na Rais wa Rwanda Paul Kagame mara baada ya Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kususia kikao kilichoandaliwa na Rais wa Kenya William Ruto. Utakumbuka ni siku chache kumekuwepo kwa shinikizo la kimataifa kumaliza mgogoro wa M23 unaoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa hapa ni taarifa ambayo imetolewa na Paul Kagame na hapa namnukuu. Rais wa Afrika ya Kusini alinitafuta kuzungumzia juu ya mgogoro unaoendelea nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakati huo huo anajifanya kuwa mpatanishi wa amani, lakini ana kikosi kinachopigana dhidi ya M23 kwa maelekezo ya Rais wa Kongo Felix Tshisekedi, kwa sababu watu hao hawapaswi kuwepo nchini Kongo. M23 si Wanyarwanda tafadhali, hawa ni wa Kongo, na wakati mwingine Tshisekedi anakubali hilo, lakini baadaye anageuka na kusema sehemu yao ndio wa Kongo, wengine ni Wanyarwanda. Anaendelea kubadilisha kauli kila mara. Kwa nini sisi viongozi wa mataifa yetu tunakubali hali hii iendelee milele? Tunakubali kufezeshwa na Tshisekedi au na wale wanaomuunga mkono, kisha Afrika ya Kusini inasubutu hata kutoa vitisho. Nini kinaweza kutokea baada ya hili na mambo mengine? Bila shaka tunajua ni vitisho vya namna gani. Lakini wangepaswa kutumia nguvu walizozitishia ili kusitisha machafuko katika mashariki mwa Kongo au kupambana na wale wanaojaribu kurekebisha hali hiyo. Kisha unakuta jumuiya nzima ya kimataifa inadanganyika kimakusudi. Wanasema kuhusu Rwanda, wanasema kuhusu mchakato wa Nairobi. Kusema kweli, hata hapa mnaweza kunisaidia. Haya yote yana maana gani juu ya michakato hiyo? Imekuwa kama lengo lenyewe badala ya kuelekea suluhisho. Wale wanaoongoza mchakato hii wamekuwa muhimu zaidi kuliko matokeo ya mchakato wa Nairobi wa Uhuru Kenyatta. Alafu mchakato wa Rwanda umekuwa kana kwamba hauwezi sema chochote kinachomkera Rais Lourenço. Hali hii kwa hakika haitatusaidia tukilichukulia kwa uzito unaostahili. Mwishowe, kwa sababu maswali haya hayawezi kushughulikia ipasavyo, tunajikuta katika hali kama hii tulionayo sasa. Najua yote siwezi jua Tshisekedi anavyofikiria kwamba atatatua tatizo hili la haki za watu kwa njia ya kijeshi kwa kuwaua watu na kuleta majeshi ya kigeni kama vile Warundi waliotumwa kuisaidia. Sijui kama hatua hiyo itakuwa na manufaa kwa siku zijazo. Mwenyekiti na wakuu wa nchi, tunachokusudia kukifanya lazima kijikite katika muktadha halisi wa hili, alafu tuendelee kulingana na hili, pengine tunaweza kupata suluhisho. Lakini kama tungeendelea kusema maneno mazuri ili kuwaonesha ushirikiano wa kindugu, ili hali kila mmoja anatimiza maslahi yake binafsi badala ya maslahi ya pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki ya Kongo, basi sioni jinsi itakavyoweza kuchangia ipasavyo katika kufikia suluhisho. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hata Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivyofukuzwa mashariki mwa Kongo, kila mmoja alikubaliana na hilo. Kisha ukimya ukatanda kina kwamba si jambo la kawaida. Kila kitu kinaamuliwa na nchi au mtu, sikuelewa hilo. Na hapa tulipo sasa hivi ndivyo tumefika hapa tulipo kwa sasa. Acha niishie hapa, lakini ningependa kusikia ushauri mwingine. Lakini jambo hili si la mchezo, ni swala zito kwa hakika, kwa sababu linahatarisha maisha ya watu. Tumeshuhudia siku mbili au tatu zilizopita tumepoteza watu kutokana na machafuko makali kutoka demokrasia ya Kongo katika mji wa Goma, ambayo yaliua watu kadhaa na kujeruhi mamia ya watu. Bila shaka tunatakiwa kulishughulikia swala hili bila mjadala. Sasa haya ni maneno ambayo yalisemwa na Rais Paul Kagame wakati akihudhuria mazungumzo ya amani katika njia ya video. Jina langu ni Fredi Seleli na hii ni News Update Media.